Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Salum Hussein Kiza, katibu mkuu wa kamati kuu ya mashindano ya Qur'ani ya bara zima la Afrika chini ya usimamizi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, ambao leo alhamdulillah kwa baraka na uwezo wa Allah tabaraka wa taala tumekutana katika hoteli hii ya Kilimanjaro kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu bara la Afrika. Alhamdulillah.
Unazungumziaje uzinduzi wa leo na muono wa mashindano yanayofuata 22?
Alhamdulillah, leo imekuwa siku ya kheri, imekuwa siku ya baraka ambapo tumefanya uzinduzi mzuri kabisa wa mashindano yetu makubwa kabisa ya Qur'an tukufu bara la Afrika. Uzinduzi ambao alhamdulillah umetasharraf kwa kuwa na mgeni rasmi makamu wa rais, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia umekuwa ni uzinduzi ambao umehudhuriwa na mashehe wengi, viongozi wa serikali, viongozi wa kijamii kabisa, jambo ambalo lilikuwa la kufurahisha sana. Lakini pia ni uzinduzi ambao umeshirikisha wadhamini wetu wakuu wa mashindano yale makubwa ambao ni benki ya PBZ Ikhlas, lakini pia na taasisi ya Peace Travel ambao wana jukumu la kuwasafirisha watu wanaokwenda Umra na Hija. Kwa kweli umekuwa uzinduzi mzuri, uzinduzi ambao bila shaka umetoa salamu za kuelekea kwenye yale mashindano makubwa. Ama kuhusu mashindano yenyewe, mwaka huu alhamdulillah tutakuwa tuna nchi 22 za bara la Afrika zinazokusanya Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, Afrika ya Kusini, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati. Na kwa mara ya kwanza hata nchi ya Afrika ya Kati kwa maana Central Africa watahudhuria mwaka huu. Na kumekuwa na mabadiliko kidogo. Orodha ya nchi zilizokuwepo mwaka jana kuna ambazo mwaka huu hazipo. Kwa mfano DRC Congo hawatakuwepo mwaka huu, walikuwepo mwaka jana. Lakini Afrika Kati hawakuwepo, watakuwepo. Misri hawakuwepo, watakuwepo. Msumbiji walikuwepo, hawatakuwepo na kadhalika. Na hii ni katika kushajihisha ushiriki wa nchi nyingi na tofauti tofauti katika mashindano yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Labda kwa nchi ambazo mwaka jana zilikuwepo na mwaka huu hazitokuwepo, sababu ya kimsingi hasa ilikuwa ni nini?
Sababu ya msingi ya nchi ambazo zilikuwepo lakini mwaka huu hazipo ni vitu viwili tu. Moja ni mshiriki kutimiza vigezo. Mshiriki kutimiza vigezo na sisi kumchagua kuingia kwenye fainali. Lakini mbili ni kuweka vionjo kwamba kwa kuwa Qur'ani ni jambo la dunia nzima na bara la Afrika ni sehemu ya dunia, basi tuingize nchi tofauti tofauti ili kila mmoja ajione ni mdau katika jambo hili. Kama ingelikuwa kuna nchi maalum tu ndio zinashiriki, wale wengine wangeona kama tuna wabania au hatuwakubali au tuna choyo. Lakini kila nchi ambayo itatimiza vigezo itashiriki alhamdulillah, na inatarajiwa huenda mwakani zikaja sura nyingine mpya za nchi nyingine.
Labda angalizo kwa wanajamii, neno lako la mwisho unawaambia nini?
Kwa kweli natoa wito kwa wanajamii, kwa Waislamu wa Tanzania, wananchi wa Tanzania, Waislamu wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika kuendelea kukienzi kitabu cha Allah kwa kukihifadhi, kwa kukisoma na kukitumia katika maisha yetu ya kila siku, lakini kuwapenda watu wanaoshughulika na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kufuatilia mashindano ya Qur'ani ya Al-Hikma Foundation na mashindano mengine ya Qur'ani kama njia ya kuwaenzi wale ambao wanakithamini na kukipenda kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala.
Shukrani sana.
Asante sana.